Brother ambao kwa support. So hii ni heshima na upendo mkubwa kwa kaka zetu kwa hichi ambacho wanakifanya, na hasa my brother Diamond.
Yeah.
Ni upendo, hamna kingine chochote mimi nachoweza kumpa, na wala siwezi kufika kwenye kitu chochote ambavyo yeye amevifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya hivyo, kuonyesha love, kushow love kwa kucheza nyimbo yangu, kwa kunisupport ni baraka kubwa sana. So namshukuru, sina cha kumlipa zaidi, atabakia kuishi moyoni tu.
Yeah.
Unajua ni kitu ambacho sikukitegemea. Mimi huwaga nafanya tu vitu vyangu, kwa hiyo inanipa jibu kwamba vijana wenzangu wote wanaofanya kazi wafanye kazi tu, wafanye kazi, vingine wasivipe nafasi katika maisha yao.
Yeah.
Itawasaidia kuweza kupata nafasi ya kulinki na kaka zetu na wao kuwa na moyo wa kutusupport sisi.
Okay.
Yeah.
Pengine hapo kile ambacho Diamond amekifanya ni remix inatoka lini sasa? Tutegemee mwaka huu ama kwenye EP pia itakuwepo?
Ni surprise, lakini kwenye pita. Kwa hiyo ni surprise, siwezi kuongea sana, ila remix ipo na inatoka muda wote, inadondoka, na ikidondoka naombeni muisupport kwa sababu ni vijana ambao bado kama hivyo mnaona najitafuta.
Sio.
Kaka zangu wanavyotokea kunionyesha, kunitia moyo, na nyinyi mnapaswa kuendelea kunitia moyo.
Speaking from hiyo.
Tumalizie kwanza hilo. Moja vitu ambavyo Diamond pia aga anavizingatia sana kwenye kazi zake ni kuangalia ubora pia. Naamini hata kwenye Bongo Man kuna vitu ambavyo ameviangalia na akaviona viko wanda sana yani.
Yeah.
Diamond ulipoongea naye alikwambia ni kitu gani amekipenda kwenye Bongo Man?
Mimi sijawahi kupata nafasi ya kuongea naye, ila mara nyingi tumekutana tu katika movement, nikimsalimia ananipa maneno mawili matatu ya kunitia moyo, kunijenga.
Yeah.
Inaonyesha tu jinsi gani ana upendo. Ni mtu ana upendo tu, na anapenda watu wengi, anawasupport watu wengi.
Yeah.
Na mara nyingi watu wenye upendo ndio wanaongozwa kwa kusemwa vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo naomba nyinyi muwe mabalozi, muwe mnatetea hivyo vitu. Mkiona watu, hata watu ambao wanaongelea vibaya kuhusu yeye au kuhusu kaka brother mwingine yote, msiwape hata interview, kwa sababu kinachotakiwa ni kujenga upendo na kuendelea kudumisha hii mizizi ambayo kaka zetu wanaionyesha kwetu sisi sasa hivi, kwa kama hivi, kwa kunisupport, kwa kufanya nini.
Yeah.
Kwa watu kama sio kwa disappoint, tuache wapumzike, waendelee kufikiria muziki. Mtaendelea kulaumu, oh, afiki kwa afiki, kwa sababu ni wenyewe kumbe mnasababisha stress za watu kutokufika huko.
Oh.
Kama hivi mna kitu kidogo mnamsupport, mnamwattack, anaanza sasa kufocus na vitu vingine, anashindwa kuconcentrate kwenda mbele. Yeah.
Lakini hapo hapo kwenye kuataki na kupongeza, nadhani tuzungumzie show ya Diamond juzi, AFCON kule alikuwa anaifanya, kwenye tuzo za CAF. Moja ya vitu ambavyo watu wamevizungumza sana ni show ambayo Diamond alifanya, watu wakajaribu wengine kusema kama bana, mbona kama iko sawa na nini, na nyimbo alizozi perform sana sana zilikuwa nyimbo za kudance ambazo wewe mwenyewe umekuwa ni master sana kwenye hilo. Kwa namna ulivyoitazama ile show ya Diamond huko AFCON na nini, ulionaje hasa kwa upande wako? Ni kweli ilikuwa na mapungufu ama ni nini ambacho ulikiona kwenye show ile?
Nisingependa kujibu hilo kwa sababu mimi sio mwanafamilia wa Wasafi. Nafikiri wala sio msemaji wala sio kitu chochote. Mimi ni dogo tu na sina mamlaka ya kumuelezea zaidi.
Yeah.
Lakini nitasema kwa ufupi tu, show ni kali na ni msanii mkali na anafanya show kali kila siku.
Kama msanii
Na mengine hayo sasa tutatafuta wahusika wakuu ambao wanahusika na yeye, ambao wana kibali maalum, wanaweza kuongelea vitu vingine.
Chino, kama msanii unahisi kwa nini Watanzania tumekuwa ni watu wa kukatishana sana tamaa, hasa unapoona hata mtu mwingine anafanya kitu kikubwa lakini still bado ni ile kwamba bana bado sio sawa ni kwa nini ipo ile?
Ni sio Watanzania, baadhi ya watu Tanzania, ila sio Watanzania.
Yeah.
Tanzania ni watu wazuri, Watanzania wana support watu, ndio maana umeona mimi nimesapotiwa mpaka nimefika hapa. Usifikiri tangu naanza kuwepo watu ambao wanapinga. Walikuwepo, lakini kwa sababu Watanzania wengi wana moyo mzuri ndio wamenifikisha mimi hapa nilipo na wamefikisha wasanii wengine walipo. Lakini hawa baadhi ya watu wachache ambao nyinyi ndio mnawapa ya time ndio wanaiharibu Tanzania yetu na inaonekana kama Tanzania ambayo ina watu ambao hawajielewi.
Yeah.
Lakini hatutaki kuwapa ya time watu ambao wanaua industry, wanaongea utumbo, wanazingua, wanafanya vitu vibaya, wanatengeneza beef. So wape ya time watu aina hiyo. Wapeni ya time watu wanaongea vizuri, wanaotengeneza umoja, wanaotengeneza muziki wetu, wanaotufundisha sisi tuendelee kuheshimu kaka zetu, au sio bwana, kuliko hivi vitu vibaya. Mimi naamini nyinyi mnajitambua, lakini mkiweza kulifanya kazi itakuwa nzuri na tutaitengeneza industry yetu katika vizuri. Japo kwa hivyo vitu vipo, lakini visiwe ndo content kubwa sana, au sio?
Yeah.
Vinakuwa tu vitokee kidogo kidogo, mara moja mara mbili, lakini kupush muziki iwe sana, kupush wasanii na kuwapa moyo iwe nyingi zaidi. Yeah.
Msanii kuperform na madensa wengi kwenye corporate events ni sawa ama sio sawa?
Ni sawa mzee, kama Chris Brown anapiga show hadi mpaka chooni anapiga show madansa 30. Wewe nani? Beyonce mwenyewe. Ukizungumzia manguli hapa, wasanii mangulu duniani ni wakina nani?
Na MJ, Michael Jackson amechafua sana.
Ushanielewa? Niambie sasa wewe nani? Unasema nataka kuperform mwenyewe. Mwache Brother Stamina na Roma waendelee kurap wenyewe kwa sababu ni wana hip hop. Lakini kama ni mwanamuziki una future, unajua muziki ni nini, unajua maana ya muziki utaipata vipi. Utakuwa na dancers na utaperform performance ukiwa na dancers.
Okay, sawa. Nitaka tusalie hapo hapo kwenye umezungumzia kwa kubwa kuhusiana na watu ambao kimsingi wanachafua industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia hii industry imekuwa ina mambo mengi sana. Siku kadhaa zilizopita tumeona mwanadada Vanessa Mdee pia alimention akasema kwamba muziki au tasnia ya burudani nchini imezungukwa na maagano ya kichawi. Nataka tuzungumzie kuhusiana na hilo, labda wewe kama Chino ambaye sasa hivi upo kwenye huu muziki unalizungumziaje? Hivyo vitu vipo kweli au na wewe unaamini kwenye kile ambacho alikiongea Vanessa Mdee?
Sina utaalamu sana, lakini mimi ninavyojua agano ya kichawi, uchawi upo kila sehemu, kila kona, kila baa, kila biashara, kila kazi, lakini haimaanishi watu wote ni wachawi, au sio bwana? Na unaambiwa unapoona vitu vya kichawi, kwa sababu hivyo vitu ni vipo, shetani alivyofukuzwa kule yuko hapa duniani na yuko kupambana kutudanganya sisi kuweza kuingia katika shimo ambalo yeye ametupwa. So unaona, unashauriwa unapokuwa mdogo, kubali kufundishwa na wazazi, kuelekezwa dini, kujifunza dini vizuri. Hata nusu kitabu, hata robo kitabu itakusaidia kusurvive kwenye maisha yako. Na mimi kitu ambacho nashukuru Mungu, pale ninapoenda kanisani najifunza kwamba shetani hataki kupewa ushindi. Yaani ukimpa ushindi shetani, ina maana wewe umekubali pia kuingia katika hivyo vitu. Kwa wewe unatakiwa uwe jasiri, uwe soja wa kupambana na shetani kwa kile kitu chochote ambacho wewe unakifanya, unakipenda kutoka moyoni. Unajua ukifanya kitu ambacho ukipendi, unaiumiza nafsi, unaionea nafsi. So kama unapenda, hakuna kitu, hakuna sehemu ambayo hamna hivyo vitu. Kila kona, hadi wao watengeneza magari, makampuni ya magari, manini, kila sehemu hivyo vitu vipo. Lakini ni wewe sasa unachagua nini? Unachagua Mungu katika kile unachokifanya, unakuwa na subira, unalizika, unataka nini? Unataka kuwa nani? Mfano mimi Chino, mimi nataka kuwa Chino tu. Sitaki kuwa namba 2, namba 3, namba 4 wala namba 5, sitaki kuwa kama Chris Brown, sitaki kuwa kama Lil Wayne, sitaki kuwa kama nani. Lakini watu napenda, nafuatilia. Lakini sitamani kuwa kama hao, siwezi nikafika level zao, sitaki kufika level zao. Kama itafika hiyo mipango ya Mungu. Lakini mimi nafanya muziki kwa sababu nipate 200, 300, nile ugali, nilale, familia ile ugali, rafiki zangu wale ugali, familia zao. Basi kwa hiyo haya mambo yapo kila kona. Kila sehemu yapo. Yaani kila sehemu. So wewe dadangu wala siwezi kumpinga, yuko sahihi, lakini hakutakiwa kumpa ushindi shetani. Hakutakiwa kumpa ushindi shetani, anatakiwa apambane naye. Kama aliambiwa kuna mtu kakufanya hivi, rudi, nenda kanisani kesho toa nyimbo. Unanielewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo angeona majibu yake, kwa sababu kama alitoka chini mpaka hapo alipo pasipo kuonana na hao watu au kukutana na hiyo management, kwa atashindwa kuendelea mbele zaidi bila kuwa na hao watu. Unaweza. Yeah.
Umezungumzia swala kubwa la imani. Actually pia Chino umekuwa ukitaja kama msanii ambaye unazingatia sana dini pale kwenye kusaidia watu. Wewe mwenyewe mara kadhaa baadhi ya speech zako umesema hilo. Hivi sasa hivi naona tumeongeza fashion, tumetoboa pua hapo. Hii kwenye imani yetu ikoje? Dini yetu inaruhusu tutoboe pua?
Kaka, imani ni wewe. Alafu mimi sijatoboa pua. Wewe jua mimi sijatoboa pua. Hii ni urembo tu umewekwa, ila sijatoboa pua. Ila imani ni wewe mwenyewe. Imani ni wewe na moyo wako. Hata si ukiwa unaenda msikitini, ukiwa unaenda kanisani, ukiwa unaenda wapi, wapi. Siku ukifa unakufa peke yako. Na kile unachokikumbuka kwa Mungu unakipata peke yako. Unachotakiwa wewe kufuata maelekezo tunayopewa na viongozi wetu wa dini na kuviweka moyoni. Imani ni wewe, ni moyo wako, sio tattoo, sio ngozi, sio nini. Haya, mimi niona hapa nimeweka hicho, lakini sijachora tattoo. Siwezi kuchora tattoo. Unanielewa sio? Kutoboa, wewe umeona hapa umeandika kutoboa dhambi, sio dhambi, sio. Kwa hiyo tusi mention sana dini kwa sababu sisi watu wa dini. Sisi ni waumini, watu wa kusikiliza na kufuata basi.
Asante.
Ngoja wamalize tu.
Okay.
Kuelekea event yako ya Ifakara, itakuwa ni event ya kihistoria na unawapelekea burudani watu wa nyumbani kabisa. Hiyo itakuwa ni siku ya kufurahi maisha ya Chino na muziki wa Chino. Tutegemee watu ambao walihusika kwenye kutengeneza njia ya Chino Wanaman mpaka leo wanasimama, watakuwepo kwenye issue ya Ifakara kama akina Mario, akina Daddy Boy, akina Posh.
Hamna atakayekosa, kwa sababu hili jambo ni la Chino na hiyo unahitaji hapa ni familia. Ni familia yangu kubwa sana. Kwa hiyo hamna mtu atakayekosa hiyo siku. Na ndio maana nimeambia wakazi wa Morogoro, Ifakara, Mbingu, Mlimba, Mahenge, tukutane tarehe 28 Ifakara mjini. Kwa pamoja tuweze kufurahia, tuweze kusikiza muziki mzuri. Yeah.
Lakini Chino, nimeona ratiba yako imekuwa kama tight hivi kuelekea kwenye uzinduzi wa EP yako ya Sumu tarehe 28. Unawezaje kumanage?
Naweza kumanage kwa sababu mimi ni mfanyakazi. Mimi napiga kazi. Mimi napiga kazi sana. Kwa hiyo napenda kufanya kazi pia. Mwili wangu nimeuweka hivyo. Na mama mnaona sinenepi ila wadogo zangu wananenepa. Na furahi hivyo, mimi nakonda, wenzangu wananenepa, lakini nalitoa jasho kwa ajili ya familia yangu na ndugu zangu wa karibu.
Okay, lakini kuna situation kwamba unakuwa umefanya collab na msanii alafu ukapost ile nyimbo lakini msanii mwenzako asiposti. Wewe ukiwa kama msanii unachukuliaje?
Kawaida, kwa sababu hata mimi kuna baadhi ya wasanii nimefanya nao ngoma na mimi pia sijapost. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu. Ni kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea kwa kila mtu. Hata wewe kuna sehemu utachelewa, wenzio wamewahi. Na siku mwenzio akiwahi kwa jambo lako utamlalamikia.
Chino bana, kuna video yako moja niliona mtandaoni, wewe na baby mama mna simu kwa mnaoga ile unafanyaje? Ikazua kweli maneno bana, huu utamaduni vipi Chino unatolea wapi tena? Una feel vipi hasa kuweka picha zako za mpenzi wako kama vile maumbo yanaonekana?
Yule mwenzetu kidogo, tamaduni za wenzetu na sisi ni tofauti.
Yeah.
Yeye ni Mwarabu. Kwa hiyo ilitokea tumefeel, tunafurahia, tunaoga, tunafurahi. Maisha mtu ukataza kufurahia maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni furaha yangu mimi na yeye. Kwa hiyo wewe huwezi kukuuma kwa sababu sio dada yako. Au sio wala sio dada yako wala sio bibi wala sio nani, sio ndugu yako.
Au sio?
Kwa hivyo ni vitu vyangu binafsi, na wewe mwenyewe kuna muda unafanya vitu chumbani huko tukiwaona tunaona wewe bwana vipi? Tukuingilie wewe bwana, hebu shuka sasa hivi bwana. Mbona masaa mengi huko juu? Kwa kupangie.
Kabla. Kwa tegemea kule nyumbani hata kutambulishwa Ifakara kule, utaratibu upo.
Okay, Chino bwana.
Watu wasubiri tu kuona vinavyoendelea. Surprise, ndio maana nimesema surprise iko nyingi. Au niongee in English?
Au sio?
Yeah.
Unaelekeza pia na hiyo.
Chape.
Wale wachapie pia.
I want to talk for all the people, the big fan for Chino, Wanaman, and the Wanaman gang.
Yeah.
I can approach something. I inviting for all of the people, the big fans for Chino Wanaman, coming to Ifakara Morogoro, the main day for Sumu main day. So I think I can see a lot of people this the 28. So welcome, come to enjoy together.